Neno. Tufungue kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 11, na neno litapatikana katika mstari wa 11. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 9 mpaka wa 11.
Tusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 9 hadi 11. Maandiko matakatifu yanasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa 11. Akasema, ni nani aliyekuambia u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyekuagiza usiale?
Jina la Bwana libarikiwe. Nianze kwa kusema tunaishi katika ulimwengu ambao una sauti nyingi sana, na hizi sauti ndizo ambazo zimekuwa zinaendesha maisha yetu kwa kiwango kikubwa sana. Mungu anazungumza na wako wengine wanazungumza, na maisha ambayo tunayaishi ni matokeo ya sauti inayozungumza ndani yetu. Jiulize, ni sauti gani unayoifuata? Kila mmoja ajiulize, ni sauti gani unayoifuata? Katika maandiko matakatifu tunaona kwamba Adamu alikuwa anaishi kwa kuisikia sauti ya Mungu, na kuisikia sauti ya Mungu sio kusikia tu. Maana ya kusikia ni kutii, kufanya sawasawa na Mungu anavyotaka, Mungu anavyosema. Kwa mara ya kwanza Adamu aliisikia sauti ambayo si ya Mungu, na si kwamba aliisikia tu, aliitii sauti ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho kusikia sio tatizo. Tatizo ni kutii. Tatizo ni kufanya sawasawa na sauti iliyokusemesha. Unajua, ulimwengu wa roho hauzungumzi. Ulimwengu wa roho unatenda. Vitendo vya ulimwengu wa roho ni sauti. Ulimwengu wa roho unapotaka kuja kwako, unapokutaka ufanye kitu, unapokushawishi, unapokuvuta, hutumia sauti. Hauwezi kufanya chochote pasipo sauti.
Adamu aliisikiliza sauti ambayo si ya Mungu, akayafanya ambayo hakuagizwa na Mungu. Adamu akaanguka katika dhambi, akapotea katika dhambi. Leo tunajifunza somo lisemalo mauti itokanayo na sauti. Dhambi sio kitendo, dhambi ni sauti uliyoisikia na kuitii. Chochote ambacho utakisikia ukakitii na Mungu hajakizungumza ni dhambi. Watu wengi wanaamini na wanadhani wanaweza wakaacha dhambi kwa kuamua, wanaweza wakaacha dhambi kwa kusema kuanzia leo mimi sifanyi, na ndilo ambalo limekuwa tatizo kubwa sana. Huwezi ukaiacha dhambi kwa kuendelea kuisikiliza sauti ambayo si ya Mungu. Dhambi utaishinda kwa kusikiliza, kwa kutii sauti ya Mungu. Ukitaka kuishinda dhambi yoyote katika maisha yako, kitabu cha Kutoka 26 mstari wa 15 inasema, nawe utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kupenda kutenda yale akuambiayo. Muda ambao wewe unatenda dhambi, ulimwengu wa roho umeshaenda mbele yako, wewe unaufuata. Ulimwengu wa roho unapozungumza, unahama na unakuvuta wewe kuhama mahali ulipo, uufuate unakotaka kukupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamepotoka kuhusu dhambi. Mtu yoyote ambaye anatenda dhambi, anaishi katika dhambi, msingi wake ni sauti anayoisikiliza, anayoiamini na kuitii. Hauwezi kutenda dhambi bila kusikia sauti. Ulimwengu wa roho unatembea katika sauti na maneno, unafanya kazi katika sauti na maneno. Na ndio maana Mungu hapa alikuwa anamwambia Adamu, kosa lako sio kula tunda. Bwana Yesu asifiwe. Kosa lako sio kula tunda, kosa lako ni sauti uliyoisikia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwasaidie kwa sababu tunaishi katika nyakati za hatari na nyakati mbaya. Na nyakati ni mbaya kwa sababu watu wanazisikiliza sauti nyingine, hawaisikilizi sauti ya Mungu. Ili usalimike katika hizi nyakati, lazima uitafute kwa juhudi sauti ya Mungu.
Mungu anasema nini kuhusiana na unachotaka kukifanya, unachotaka kukiongea, unachotaka kukiiga, unachotaka kukifata. Mungu anasema nini? Mwanadamu hawezi kupiga hatua yoyote bila kusikia sauti. Hata mwili wako unaamshwa na sauti. Kadiri unavyozidi kukaza kuisikiliza sauti inayokuongoza, ndivyo inavyokuzamisha, ndivyo inavyokuponya. Ninapozungumza sauti za rohoni, ninazungumza mambo yafuatayo. Nataka uzijue sauti za rohoni. Sauti ya kwanza ya rohoni ni ule msukumo ulio ndani yako. Ni sababu gani inayokufanya ufanye unachokifanya? Ulimwengu wa roho unazungumza nasi kwa njia ya msukumo. Kwani nani ananiona? Kwa nini nafsi yako imetangulia kujihukumu kwamba nani ananiona? Ina maana inajua kwamba yuko ambaye anaona. Msukumo wa ndani unaokufanya useme uongo. Msukumo wa ndani unaokufanya umchukie mtu. Hauwezi kumchukia mtu bila msukumo. Iko sababu, iko sauti ambayo inakwambia huyu mtu hafai. Ndani yako Mungu anamwambia Kaini, naiona dhambi iko mlangoni kwako. Alichokiona Mungu kwa Kaini ni msukumo ulio ndani ya Kaini. Kaini aliamka akadhamiria, akasema Abeli lazima nimuue. Mungu akaambia, nauona msukumo ambao sio wa kwangu ndani yako. Nini kinachokupeleka kwenda kunywa bia? Uko kanisani unaombewa, unakwenda kunywa bia. Ni sauti gani ambayo inakusemesha kwanza kabla ya kwenda kwenye bia? Kosa lako sio kuifuata bia, kosa yako ni ile sauti iliyokuambia. Hata Biblia imesema kwamba mpe mpumbavu kinywaji. Na mtu anakueleza kabisa, Biblia yenyewe imeandika sio dhambi, imesema tu mpe mpumbavu kinywaji. Sauti. Unapotaka kwenda kumtukana mtu, unapotaka kwenda kumwongelea mtu vibaya, ni sauti gani ambayo unaitii? Na je, hii sauti imetoka kwa Mungu? Hii sauti ambayo unaisikiliza inayokwambia kwamba kuwa na boyfriend sio tatizo, imetoka kwa Mungu? Sauti inayokwambia kuzini sio shida, utaenda kutubu. Sijui kama nazungumza na kanisa leo. Hii sauti inatoka kwa Mungu? Tatizo la Mungu na wanadamu Ni sauti wanayoisikiliza. Umesikiliza sauti gani? Kuna kipindi Mfalme Daudi naye alipata msukumo tu ndani yake, akawaita makamanda wake, akamwambia hebu nihesabieni na askari wangapi. Halafu maaskari wakamuuliza, lakini mfalme, umesikia kutoka kwa Mungu, mimi nimekwambia nihesabie. Akasema, kwa sababu umesema tutahesabu. Mungu akamrudia Daudi akamwambia Daudi, hii sauti ya kuhesabu watu umeisikia kutoka wapi? Sauti ya kwanza ambayo unapaswa kuwa nayo na umakini ni msukumo wa ndani unaokusukuma. Ngoja nikaangalie mpira. Kwani dhambi kuangalia mpira? Kwa nini umesema kwani dhambi? Sasa nitaolewaje bila kuwa na boyfriend? Kwa nini umejiuliza swali? Ina maana kwamba umepata taarifa kutoka kwenye chanzo ambacho sio sahihi. Kwa nini kuja kanisani ujiulize? Bwana Yesu asifiwe. Msukumo. Wengi tuna msukumo wa uovu ndani yetu. Wengi ndani yetu tumedhamiria kufanya uovu, lakini tujifiche katika wokovu. Wokovu imekuwa ni kichaka, lakini ndani ya moyo wa mtu, moto unaowaka ndani ya moto wa mtu sio moto wa Mungu, ni moto wa kufanya uzinzi, ni moto wa uharibifu, ni moto wa ulevi. Kinachomsukuma ndani yake sio. Kuna mtu anasukumwa na marafiki, marafiki watanionaje? Potelea kote, wacha wanione wanavyoniona, lakini yeye ambaye anapaswa kuniona niko sahihi, nitafanya sawasawa na yeye. Usiweko msukumo wa kiovu ndani yako halafu ukadhani uko salama. Marafiki, ndugu, wengine mke, mume. Ukitaka kuishinda dhambi, shughulika kwanza na msukumo ulio ndani yako. Nini kinachokusukuma kufanya unachokifanya? Nini kinachokusukuma kuzungumza unachokizungumza? Nini kinachokusukuma kuvaa unavyovaa? Hebu niwaulizeni, mnavyovaa, mnavyojipamba, mnatafuta kufanana na nani? Kwa sababu unayetafuta kufanana naye ndio umeisikia sauti yake. Umewahi kumwona malaika ana kucha ndefu hivi? Eh? Amina, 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 amina. Mtu yoyote aliyeokoka anatafuta kufanana na Kristo tu, iwe nywele, iwe uso, iwe kucha, iwe nguo, iwe chochote, unatafuta kufanana na Kristo. Ni msukumo gani unaokusukuma kwamba ukivaa nguo ya hapa ni sawa tu? Je, unataka Kristo akuone hivyo au unataka wanadamu wakuone hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unavyovaa, unavaa kwa ajili ya Kristo, unavaa kwa ajili ya wanadamu. Tukianza kuongelea dhambi ni somo pana sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lugha ya pili ya ulimwengu wa roho ni mawazo yaliyo ndani yako. Unawaza nini wakati wote? Mawazo hayatoki katika mwili, mawazo yanatoka katika roho. Na mawazo yanaanzia unajiwazia nini. Kuna aina ya mawazo ukiyafuata ukayatii yanavyotaka, unaanguka katika dhambi. Ndiyo maana mawazo ni chanzo cha taarifa ndani ya mwili wa binadamu. Na mawazo yamewekwa ili upate taarifa mpya. Unawaza mawazo gani kwa muda mrefu? Unayasikiliza mawazo gani kwa muda mrefu? Unashauriwa na mawazo gani kwa muda mrefu? Mtu mwenye akili kuliko wanadamu wote, Mfalme Suleimani katika Mithali anasema vile awazavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Kuna wakati mawazo yanakusaidia kujua nini kimejaa ndani yako ili ushughulike nacho. Mawazo mabaya sio vibaya, yana ubaya tu utakapoyatii, utakapoyafuata. Lakini mawazo mabaya yako kukusaidia kukuambia nafsi yako ina hali gani. Kuna watu wamejawa na wivu, kitu kidogo wivu. Kuna watu ni hasira. Mungu anakuambia hasira imezidi ndani yako, yaani hata katoto kadogo kakiteleza hapa kanakula vibao. Kuna tatizo ndani yako. Kuna mahali ambako sio sahihi unasikiliza sauti. Unapokuwa mtu wa visasi, unajua kuna baadhi ya vitu sio kitu ambacho kinakuja tu ghafla. Mimi nimemchukia Pastor Rich. Ni vitu ambavyo umeshaviwaza na kuvitafakari kwa muda mrefu sana. Mimi mtu akikosea hapa simwachi. Mimi mtu akifanya, alafu yule namuona anajipendekeza pendekeza yule, siku akikosea yule atanijua. Bwana Yesu asifiwe. Umetii maneno ambayo shetani amekwambia. Mawazo. Usiliache wazo ovu likamea ndani yako. Usiliache wazo ambalo ni baya likamea ndani yako. Ulimwengu wa roho unapokea mimba kwa njia ya mawazo, na kila mimba lazima izaliwe. Ukianza kuwaza sana wanawake, kuwaza sana wanaume, mwisho wa siku utatembea nao. Mawazo.
Mungu anataka uwe juu ya mawazo yako. Kuwaza sio tatizo, lakini unayaendesha vipi mawazo yanayokuja ndani yako? Ukianza kuwaza ndani yako habari za kufa, mwisho utajiua. Ukiwaza sana hela, utakuwa mwizi. Mawazo Mungu alileta ni sehemu ya kutaka kusikia kutoka kwa Mungu. Waza ili uweze kupona, kwanza waza yaliyo mema, jiwazie yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mazingira ulionayo, jiwazie mema, ndipo mema yatakapokufata. Ulimwengu wa roho unasemeshwa na mawazo pia. Wenyewe unazungumza kwa mawazo na unasemeshwa kwa mawazo. Lazima tuwe makini sana na aina ya mawazo ambayo tunayawaza. Tumia muda wako mwingi kuwaza mambo ya Mungu, kuwaza maisha yako ya kiroho, kuwaza huduma, kuwaza maombi, kuwaza neno la Mungu, kuwaza namna gani unazungumza na Roho Mtakatifu, namna gani unashirikiana na malaika. Utayaona haya mambo yakija katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Ulimwengu wa roho una namna kama tatu ambazo unafanya kazi. Ya kwanza inakuvutia, unakuhamasisha, unakuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayevutika na kufanya ni wewe. Yesu aliyaona mawazo ya Petro, akamwambia Shetani, nenda mbali na mimi. Hakumwambia Petro, aliyaona mawazo ya Petro. Aliona Petro anawaza nini akilini mwake, akasema haya mawazo hayatoki kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tuna shida ya kuyajua mawazo ya Mungu. Na mawazo ya Mungu sio lazima yawe mazuri. Sio lazima yawe mazuri. Hebu jiweke katika nafasi ya Farao, ndoto aliyoiota. Ng'ombe wanono saba. Wakaja ng'ombe waliokonda wakala ng'ombe wanono. Masuke saba manono, yakaja masuke dhaifu yakala masuke saba. Mungu sio lazima alete mawazo mazuri kwako, lakini katika jambo baya ambalo Mungu anakuonesha, ndani ameweka uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako wewe ni kutambua uzuri ulio ndani ya mawazo ya Mungu. Watu wengi macho yetu yamepofuka. Tunapoyaona mabaya tunawaza ubaya, tunaenenda kwa ubaya. Lakini maandiko yanasema Farao hakulala. Baada ya kuona yale maono akasema, hiki ni nini nilichokiona? Kuna wakati Mungu anaweza akakuletea mawazo ya uzinzi kukuambia kwamba bado hujapona kwenye hili tatizo.
Leo nimeamka tu na wazawaza, yani na wazawaza tu na wazawaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kipimo, umepona? Hey, wanatujaribu kweli, yaani hao watu wanatujaribu. Hapana, hujaribiwi. Mawazo yako yamepona? Mawazo mabaya. Moja ya chanzo cha maisha mabaya na ya uovu ni mawazo mabaya. Usiwazie wenzako mabaya, wala wewe usijiwazie mabaya. Jambo la tatu, mazingira. Mazingira. Yusufu alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa, mgodi ulimwangukia. Mgodi ulimwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgodi ulimwangukia Yusufu. Mazingira yasibadilishe imani yako na Mungu. Mazingira yanaweza yakakusemesha, lakini kwa lengo la kukutoa kwenye mstari. Sasa nitafanyaje? Nilikuwa sina kodi, nilikuwa sina hela ya kula, nitafanyaje? Nyuma ya hayo mazingira iko roho inayokusubiri, iko roho iliyokusemesha. Lazima uwe makini sana na mazingira unayokutana nayo, mazingira yanayokuzunguka, mazingira unayopita kwa wakati huo. Ni sauti. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ni sauti. Unachokiamua kupitia mazingira ambayo unapita kinampendeza Mungu? Unaweza ukaokota bunda la hela, una shida, na ukazirudisha kwa mwenyewe. Sawa? Sio kwa sababu hauna shida na hela, kwa sababu yuko unayemwogopa. Wanadamu tumekuwa watumwa wa mazingira. Mazingira imekuwa ni sauti. Hey, mambo ya kisasa saizi, huu ulimwengu wa kisasa, tunaishi kisasa, kwani kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Tunajifariji kwa mambo yanayotuangamiza. Mazingira ni sauti. Yusufu alitengenezewa mazingira ya mgodi, lakini akajua kwamba humu hamna dhahabu. Bwana Yesu asifiwe.
Akajua kwamba humu hamna kweli, humu hamna uponyaji, humu kuna mauti. Ukiwa mtu wa rohoni, penda sana kuelewa mazingira uliyoko na mazingira ambayo unapaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanashindwa kuishinda dhambi kwa sababu wako katika mazingira ya huu ulimwengu na wanaamini katika mambo ya huu ulimwengu. Lakini unaweza ukawa katika haya mazingira, lakini unaishi nje ya haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa katika haya mazingira, lakini wewe si wa haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jukumu letu la wokovu ni kutoka nje ya haya mazingira, kuyatafuta maisha ambayo yako nje ya huu ulimwengu. Hatuko kwa ajili ya kuishi maisha ya ulimwengu huu. Tunayaishi maisha ya ulimwengu unaokuja sasa. Sasa ndio tunayaishi maisha ya ulimwengu unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unaweza ukayabadilisha mazingira ambayo unayaishi yakawa ni mazingira ya mbinguni? Kuna namna ya kuyabadilisha mazingira yanayokuzunguka yakawa ni mazingira ya mbinguni. Ukiyasikiliza na kuyafuata sana mazingira ya duniani, utaanguka katika dhambi. Lakini ukitafuta sana kuyajua mazingira ya mbinguni na kuishi sawasawa na mazingira ya mbinguni, unaishinda dhambi. Huwezi kuishinda dhambi pasipo kuishi kama mtu wa mbinguni. Huwezi. Huwezi kuishinda dhambi. Huwezi kushindana na dhambi. Dhambi ni roho. Dhambi ni roho, na roho ndio ina nguvu. Binadamu ni roho, na roho ya binadamu ina nguvu kuliko dhambi na ina nguvu kuliko shetani. Roho ya mwanadamu. Nataka nikwambie kitu usichokijua. Shetani amekutengenezea mazingira ya kukufanya wewe ujione kwamba huwezi kuishinda dhambi. Mazingira ya kukufanya kwamba ujione kwamba bila mambo fulani maisha yako hayawezi kwenda. Wewe ni mkubwa kuliko hayo mazingira. Wewe ni mkubwa kuliko chakula. Wewe ni mkubwa kuliko hela. Wewe ni mkubwa kuliko magari. Wewe ni mkubwa kuliko kitu chochote. Hakuna roho iliyo kubwa na yenye nguvu kwenye huu ulimwengu kama roho ya mwanadamu. Ukijua kuishi katika mazingira yako. Nataka niwaambie, mazingira yanawakosesha vitu vingi sana. Mazingira. Oh, nimezaliwa katika familia maskini, mimi sijasoma, mimi siwezi kitu, mimi sijui kuomba. Yote hayo yanayokudanganya ni mazingira. Nawaambieni leo, umaskini umeletwa ukutii, njaa imeletwa ikutii, shetani yuko akutii. Popote pale mchawi anakutii. Ukijijua kwamba wewe ni mtu wa mbinguni. Vitu vyote katika huu ulimwengu vinamuogopa mwanadamu, Lakini akitoka katika mazingira ya mwili akaishi katika mazingira ya roho. Mazingira, vitu mnavyoviona, mnavyovisikia, mlivyovikuta, ndivyo vinavyowatoa, ndivyo vinavyowafanya muwe dhaifu. Sauti ya mazingira. Oh, huu ugonjwa hauna dawa, ni mazingira uliojiwekea tu. Hii shida yangu haiwezekani, ni mazingira uliyojiwekea. Kuwa makini sana na mipaka unaojiwekea katika maisha. Inaweza ikamzuia Mungu kufanya anachotaka kufanya katika maisha yako, kwa sababu hutaki Mungu aingilie, hutaki Mungu akusaidie. Baba, naishi mazingira ya wachawi, nimezungukwa na wachawi. Mimi mwenyewe nimeishi hiyo mitaa, nimeishi hizo nyumba na nimekulia kiroho huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaishi huko, Mungu hajakuweka kwa bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nimeona ilizi, nimeona kibuyu, hii nyumba misilali na ama natafuta nyingine. Hapana, usikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoviona sema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mazingira yasikutoe, usiyatii mazingira, yafanye mazingira ya kutii wewe, kwa sababu ndani yako unayo sauti ya kutiisha kila kitu. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, mwanadamu wa Kiingereza wanasema is a governing spirit. Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hebu jiulize, kitu ulichoumbwa ukitawale leo kinakutawala. Kitu ulichoumbwa ukitiishe chenyewe ndio kinakutiisha leo. Kwa nini tumechagua kuyasikiliza mazingira? Kuna baadhi yenu mlipokuja na matatizo yenu, hata mimi kibinadamu nilikuwa naogopa kwamba hii kesi naimaliza vipi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nilikwisha kukataa kuwa chini ya mazingira, ndio maana swala lako alikuwa gumu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama kujiweka chini ya mazingira. Unapoisikiliza sauti ya mazingira, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hautegemei vitu, vitu vinakutegemea wewe. Wewe hautegemei ulimwengu, ulimwengu unakutegemea wewe.
Kwa nini unajiweka chini ya mazingira? Ili haliwezekani, ili gumu. Nani amekwambia? Hili swali Mungu anatuuliza mpaka leo, nani amekwambia hili ni gumu? Hili haliwezekani, hata we Mungu unajua. Nani amekwambia? Nani amekwambia? Hivi wewe unajifahamu vizuri ukitoka nje ya haya mazingira? Wewe unajijua vizuri ukitoka nje ya huu mwili? Acheni kuishi ndani ya mwili, tokeni ndani ya mwili, myajue mazingira halisi ambayo Mungu ameyaweka mbele yenu. Mnaweza mkawa mnaishi kwenye mazingira ya kulia, lakini Mungu ameweka majira ya furaha. Unaweza ukawa unaishi katika mazingira ya ugonjwa, lakini Mungu ameweka mazingira ya uzima tele ndani yako. Mazingira yanazungumza na sisi na sisi tunayasikiliza. Unajua mtaa huu kuna wachawi sana. Unajua kuna mama yangu mdogo ndio anayeniroga. Unajiweka chini ya mazingira. Unajua kiukweli huyu nimeshindwa kumwacha. Unajiweka chini ya mazingira. Unayapa mazingira amri ya kukutawala. Sauti ya mazingira. Wale wapelelezi 12 walipokwenda kuipeleleza nchi ya Israeli walirudi na ripoti tofauti. 10 walirudi na ripoti za mazingira kwamba kule kuna majitu yanakulana yenyewe kwa yenyewe, yanakula mawe, yanakula miti, ile nchi hatuwezi kuikwea. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kuna watu wawili ambao walikataa kuyaona mazingira ambao wameyakuta, wakayaona mazingira ya neno la Mungu lililowatuma kwamba ile ni nchi ya ahadi. Wakaenda wakarudi na ripoti, wakasema ni kweli majitu tumeyaona, ni kweli walivyoviona tumeviona, lakini ile ni nchi ambayo ina makomamanga, ina zabibu. Ile tuliwale watu tuliowaona kule ni mapanzi tu. Kataa kuwa mtumwa wa mazingira. Ukitaka kuishinda hii vita, kataa kuwa mtumwa wa mazingira. Mazingira ndiyo yanayowaharibia. Kuna wengine mnaliona tatizo mlilonalo ni kubwa kuliko uwezo Mungu ambao ameweka ndani yenu, na ndio maana mnapenda kuombewa. Hata siku moja usione tatizo ni kubwa kuliko wewe, ni mkubwa kuliko tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuiona ile injini kubwa, injini? Umewahi kuiona injini ya meli ilivyo kubwa? Ama nitumie injini ya gari. Umewahi kuiona injini ya gari ilivyo kubwa? Umewahi kuona spana zinazotengeneza injini? Nguvu haiko katika ukubwa, nguvu iko katika utendaji kazi. Kaspana kadogo kale kanaichambua injini yote. Tatizo mlima wako uwe mkubwa namna gani, ndani yako liko suluhisho, iko nguvu ya kukutoa kwenye hilo tatizo. Mazingira yasikusemeshe. Usiseme baba, nimemwombea mume wangu, nimerudi vita ndio imekuwa kubwa. Usisikilize mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtumwa wa mazingira, usisikilize mazingira. Msikilize Mungu anasema nini.
Kwa muonekano wa Goliati, kwa sifa za Goliati, kwa silaha alizovaa Goliati, ilikuwa ni vigumu kwa mtu wa mazingira ya ulimwengu huu kumkabili Goliati. Kwa mtu wa mazingira ya ulimwengu huu kumkabili Goliati, ilimhitaji mtu ambaye ana mazingira ya tofauti na ulimwengu huu kuokota mawe matatu mtoni kwenda kupigana na askari hodari. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo lako liwe kubwa namna gani, unaweza ukalimaliza kwa mawe matatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa si mtu wa mazingira ya ulimwengu huu, siye tunayafanya mambo yote kwa kuomba kweli kweli. Hatujaenda shule, hatuna nguvu za kuwa kuli, hatuwezi kubishana na watu, hatuna connection, hatuna watu tunaowajua, hatuna mjomba wa kutuinua, lakini tunayo magoti ya kupiga na kuvipata zaidi ya wao wanavyovipata. Ijue nguvu yako iko wapi. Ijue nguvu yako iko wapi. Mazingira. Bwana Yesu asifiwe. La nne, unataka kumfurahisha nani? Chochote unachokifanya unawaza kumfurahisha nani? Kwa sababu unayemfurahisha ndiye atakayepokea utukufu. Ukimsifia mwanadamu atajitanua. Ulienda kumwomba 50,000 atakupa laki. Wewe unaweza ukaona kwamba nimemzidi ujanja, yaani ule ukimsifia tu, yaani ukimsifia, ukimeleza shida yako, badala ya 50 anakupa laki. Lakini alichokifanya kwako amekuonesha kwamba mimi ni mkubwa sana kuliko wewe. Na bila mimi wewe uishi. Hebu tafakari wewe ambaye bado uko duniani, hayo unayoyafanya unamfurahisha nani? Je, yanamfurahisha Mungu ama unamfurahisha ambao umesikia sauti yake? Mtu anaweza akakuudhi, anaweza akakuzongelesha mambo mabaya sana na ukaumia, ukasema huyu ngoja nimjibu. Kumjibu kwako unamfurahisha Mungu au unaifurahisha roho iliyomtuma aje akufanyia aliyokufanyia? Bwana Yesu asifiwe. Mnaoweka visasi, maana maandiko matakatifu yanasema kisasi ni cha Bwana. Wewe unayeweka kisasi unaweka ili kumfurahisha Mungu, unamlipia Mungu au unamlipia aliyetumwa akufanyia alichokufanyia ukataka kufanya kisasi? Mtu anapokufanyia jambo baya ukamsamehe, umemfurahisha Mungu, umemfurahisha aliyekufanyia jambo baya. Kuna watu mkitaka kusamehe watu mnashindwa kuwasamehe kwa sababu unahisi utamfurahisha aliyekufanyia baya.
Bwana Yesu asifiwe. Unapomsamehe mtu haumfurahishi aliyekufanyia jambo, unamfurahisha unayemwogopa. Katika haya maisha unatafuta kumfurahisha nani? Maana maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Unafanya kumfurahisha nani? Unapoamua kumsaidia mtu, lengo lako ni kumfurahisha nani? Piga picha. Hey, piga picha, nimemsaidia. Piga picha. Weka Facebook, natoa msaada. Unamfurahisha nani? Jamani, fulani alikuja na shida, nimempa 50,000. Unajua fulani alikuwa na shida. Unamfurahisha nani? Unatafuta kumfurahisha nani? Na ndio maana maandiko yanatuonya tunaposaidia na kutoa, tutoe tukiwa kimya, ili tupate thawabu kutoka kwa Bwana. Ukamsaidia mtu ukaenda kuzungumza, umetaka kuwafurahisha wanadamu. Ndio maana ulimwengu huu watu wanavaa tu, wanafikiri si kwa lengo la kumfurahisha Mungu, wako wanayemfurahisha hivyo wanavyovaa. Ulimwengu umepotea hapo. Kuna watu wanafanya vitu vizuri kweli, lakini kosa lao wanakosea, wanamfurahisha nani? Anayepaswa kufurahisha ni Mungu peke yake. Kuna yule bwana kuhani alipanda kusali, sema nakushukuru Mungu kwa sababu najua unanipenda, umenibariki, ninafunga mara tatu kwa wiki, ninakutolea fungu la 10. Ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kosa lake alikuwa anamfurahisha nani? Kuna watu tunafanya vitu kwa ajili ya kuwafurahisha wanadamu, lakini mwisho hatumfurahishi mwanadamu, tunamfurahisha tusiyemjua. Kuna sauti za wanadamu pia. Unamsikiliza nani? Kwa nini unamsikiliza? Unamsikiliza anafanya nini? Kwani kuna dhambi kusikiliza mziki wa dunia? Eh? Nani aliyemtuma kuimba ule wimbo? Eh? Najua mnasikilizaga sana hii miziki ya kidunia. Mnajua nani aliyemtuma yule mwimbaji aimbe ule wimbo? Eh? Eh? Jamani, mbona mnijibu? Mnasikilizaga hizi nyimbo na wengine nikienda kwenye status zenu na wakuta mmeweka mpaka kwenye status.
Naangaliaga status zenu nakuta hizi nyimbo. Nani aliyemtuma kuimba kile alichokiimba? Kwa sababu huyu aliyemtuma unaposikiliza ndiye unayemsikia na kumtii. Wale wanaimba kwa kumsikiliza Mungu. Yale wanaoyaimba wamemsikiliza Mungu. Kwa nini unapenda kuyasikiliza? Nini kinachokupeleka kwenye vijiwe vya umbea? Nini ni sauti gani inayokusukuma kila siku kwenda kusikiliza maneno yanayowasema watu wengine? Ni roho gani hiyo? Sauti inayozungumza hayo maneno ni sauti ipi? Yaani kabisa umeokoka, nakwambia yule bwana wake fulani anatoka na bwana wake fulani, unatanua na sikio, mimi nilikuwa sijui, kumbe napitwa na mengi. Hakuna kilichokupita. Uko kwenye fungu moja, hakuna kilichokupita. Bwana Yesu asifiwe. Kitakupita kama utakataa kukaa kwenye mabaraza ya mizaa. Ndivyo Biblia inavyosema. Ole wenu mkaao kwenye mabaraza ya mizaa. Kuna sauti mnazifata nyinyi wenyewe. Eti Mungu amsamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ndio ulienda kuisikiliza ile sauti. Halafu baada ya pale, kila ukimuona yule mtu unakaona na kale kabwana. Yani yule kulinga kote yuko na kale kabwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ile ile sauti inaendelea kukusemesha na wewe unaitii. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni sauti gani unaifuata? Bwana Yesu asifiwe. Sauti gani unaifuata? Unapokwenda kwa mganga unaifuata sauti. Na mtu yote asikudanganye kwamba eti oh, ni shida tu ndio ilinipeleka. Uliifuata sauti. Mganga hawezi akatoa shida zako, na yeye anazo nyingi. Shetani hawezi akaondoa shida zako, na yeye anazo nyingi. Ndio maana anataka mgawane. Mganga hawezi kumtoa shetani, wala mchawi hawezi kumtoa shetani. Hakuna mtu ambaye anaweza kumfukuza bosi wake kazi. Hivi leo uende kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ukamwambie rais alishindwa kunisaidia, unakwenda kumshtakia rais kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Haiwezekani. Ni nyinyi upofu wenu hauyajui haya mambo. Siku zote shetani anatafuta kusikilizwa, anatafuta umtii. Popote utakapoigundua hii ni sauti ya shetani, piga teke, utaishinda dhambi. Ukitega sikio kumsikiliza shetani, ni baba wa uongo. Shetani ni baba wa udanganyifu. Shetani ni fundi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni fundi. Ukikubali kumsikiliza, lazima akupoteze.
Ni sauti gani ambayo unaisikiliza na kuifuata? Una utulivu gani wa kusikiliza sauti? Huyu kaka kanifata, akaniambia ananipenda, atanioa. Unasikiliza sauti yake? Eh? Unasikiliza sauti ya yule kaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunzeni kusikiliza sauti. Lakini pia kuna sauti ambayo inaongea ndani yako. Hivi ukikaaga mwenyewe ukitulia ndani yako unasikia nini? Unasikia maneno gani? Yale yanakusaidia kwa sababu Mungu ameweka mahakama ndani yako. Hata mchawi akimaliza uchawi akitulia, anakwambia lakini pale nimefanya vibaya sana. Baadaye lile liroho linamwijia, umesemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi wao wanajuta wakimaliza kufanya uchawi. Ndani yako unasikia nini? Ni sauti gani zinazozungumza ndani yako? Ziko sauti ambazo unatakiwa uzinyamazishe. Kuna wakati unasikia ndani yako kabisa sauti inakusemesha. Lazima ujiulize, hii sauti ni ya Mungu, sio ya Mungu? Kama sio ya Mungu iondoke. Kama ni ya Mungu, sauti. Wengi ndani yetu tunasikia sauti. Kuna wengine tuko ibadani hapa tunaongea, anasema baba naye anavuta ibada hapa, nataka niwahi kikoba. Kuna sauti inaongea ndani yake, ibada iwahi kuisha, awahi kikoba. Kwa hiyo hiyo sauti inapozungumza, kitu cha kwanza unatakiwa kufahamu, haukuweko ibadani leo. Umehudhuria lakini hauko ibadani. Yeyote ambaye yuko ibadani anatamani ibada isiishe. Sauti unayosikia ndani yako ni kuhukumu watu, kuhukumu wengine, kuwaona wengine hawafai, kuwatoa kasoro wengine, kujiona we ni bora kuliko wengine, we unajua kuliko wengine, wewe ni wa thamani kuliko mwingine. Jiulize ndani wewe mwenyewe. Wazungu wanasema fanya dialogue ndani yako wewe mwenyewe. Unajua maisha ya wokovu ni maisha ambayo unatakiwa kila siku ukae chini utafakari, ujiulize maswali: leo nimefanya nini na nini, nimekosea wapi na wapi, nimemuumiza nani na nani, wapi nimefanya vizuri, wapi natakiwa niboreshe zaidi. Na utoe hukumu iliyo ya haki kutoka ndani yako. Ujihukumu wewe mwenyewe kwa haki kwamba pale nilikosea. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakusaidia kufanya masahihisho.
Lazima upate muda wa kutulia, kutafakari yote. Na ndio maana shetani anawaweka bize sana, mara mpira, mara YouTube, mara Facebook, mara marafiki, mara TV, mara nini. Mwisho unaenda kitandani umechoka, hauna muda mzuri wa kutulia kutafakari siku yako. Usilale bila kuitafakari siku yako. Usifanye hilo kosa katika maisha ya kiroho. Tafakari, leo nilikuwa wapi? Nilikuwa na nani? Tumefanya nini? Nimefanya nini? Nimemuumiza nani? Nimemjeruhi nani? Wapi nimekosea? Nawezaje kufanya masahihisho? Unawezaje kuzinyamazisha sauti za ndani? Ndani yenu kuna sauti nyingi sana zinazungumza, halafu sio za kwako, ni roho nyingine zinazungumza, halafu zinakusubiri wewe uzungumze, ufanye maamuzi. Hivi kweli hiki naweza kuacha? Ah, hiki unaachaje wewe? Utachekwa. Ndani. Wangapi huwa wanaona kujadiliana ndani? Kuna sauti unajadiliana nazo. Nyosha tu mkono kwa Amina. Nilikuwa nataka kuwaonesha hili tatizo sio la kwako, kila mtu analo. Ziko sauti zinazozungumza mambo mengi ndani yako na sio za kwako, ila unachagua kuifuata sauti mpya. Roho zinaifuata sauti. Zile sauti unazozisikiliza zinazivuta hizo roho zinazohusika na hilo eneo. Ukipenda sana kuangalia tamthilia, maana watu wengi wanapenda kuangalia tamthilia, zile hadithi za mapenzi mapenzi, hey, jamani, ai, hey, jamani. Ile roho inakufuata. Ukipenda kuangalia sijui mazombi, ile roho inaanza kukufuata taratibu. Usiku utaanza kuyaona mazombi. Nawaambieni ukweli, hata hizi sinema sinema za risasi, sijui vita nini, watu wamekatana mapanga, ya, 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 ya. Zile ni sauti, kuna roho zinakuja. Na ndio maana unaweza kuona watoto wadogo wanaweza wakaangalia picha ya watu kuchinjana, wakatoka wakaenda wakachinjana kama kwenye sinema. Unaweza ukafundishwa ukatili kupitia sinema. Shetani anakufundisha, amekuweka darasani. Majitu kama haya fanya tu. Jitu limefanya hivi, dawa yake fanya vile. Tayari umeshaifuata ile roho. Kuwa makini sana na roho zinazozungumza ndani yako muda wote, hakikisha zinamfuata Mungu. Chochote ambacho ile sauti inakwambia kufanya, hakikisha kwamba kinafanana na maneno ya Mungu. Chochote ambacho kinakusemesha kinyume na maneno ya Mungu, acha. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mkianza kusali hapo, ukipiga magoti ukianza kusali, unaanza kuona keki imepita, hiyo unaifuata. Pilau imepita, hiyo ulikuwa unasali tayari mawazo yameshahama yanafuata pilau. Mengine yanakupeleka send off, mengine yanakupeleka si kwa rafiki yako fulani. Unamkuta mtu alikuwa amezama anasali afu anacheka.
Mwingine anazinduka sijui kama alikuwa wapi, eh? Tayari yaani wewe ulikuwa unasafiri, shetani naye amekuletea chombo cha kukuhamisha sasa. Sauti. Unapotaka kusali unaisikiliza sauti gani? Lazima uzifunge sauti nyingine zote. Nimetoka kule nimeudhiwa, nimetoka nadaiwa kodi, nimetoka sina hela ya kula. Ukianza kusali zile sauti hazitakiwi kuzungumza, zisizungumze habari ya ulikotoka. Maombi ni mahali ambapo unakwenda kuzungumza habari za unakokwenda, sio ulikotoka. Ukitaka kukosea katika maombi, zungumza ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasali afu unakumbuka, hey, nimesahau chenji dukani. Ay, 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 ay. Lakini nilikuwa nasali, ngoja nimalize. Umepoteza. Kuishinda dhambi ni kuzishinda sauti unazozisikiliza. Mungu akamuuliza Adamu, nani amekwambia? Ni sauti ya nani ulioisikiliza ukala tunda ambalo nilikukataza? Wengi tunafanya makosa kwa kuzisikiliza sauti. Kuna sauti tunazisikiliza, alafu baadaye unakuja prophetess, yani huyu kaka natamani kumwacha, lakini moyo wangu unashindwa. Yes, lazima ushindwe kwa sababu kuna sauti ambayo unaisikiliza. Haukuja kwa ajili ya kusikiliza sauti ya prophetess, umekuja tayari una sauti yako ambayo umeshaisikiliza na kuitii. Jamani, kuachwa kunauma. Dumu katika dhambi, si ndio unaisikiliza hiyo sauti? Dumu katika dhambi. Siku zote dhambi ni sauti inayokutoa kwenye uso wa Mungu. Sauti yoyote ambayo itakuja kukutoa kwenye uso wa Mungu, hiyo ni dhambi. Tunatokaje hapa katika ulimwengu ambao una sauti nyingi sana? Lazima tukubali kutoka kwenye huu ulimwengu, tuyatafute maisha ya ulimwengu mwingine, tusikilize sauti zinazotoka kwenye ulimwengu mwingine. Hatuwezi kuushinda huu ulimwengu kwa sauti za huu ulimwengu. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana hata mtumishi akija akihubiri hapa, nyinyi hamjui alikotoka, kwa sababu hamuijui sauti inayozungumza. Mtumishi anaweza akatoka akaja hapa, lakini sio yeye, wala anayezungumza sio yeye. Mungu amekusudia kuuponya huu ulimwengu kwa sauti unayoisikiliza. Yesu akamwambia yule tajiri, kule duniani yuko Musa, yuko Musa, yuko Musa na Eliya. Wasipowasikiliza wale hawatapona.
Mpango wa Mungu kumkomboa mwanadamu ni kupitia sauti unayoisikia. Ukiweza kuisikia sauti ya Mungu ukatii, utakula mema ya nchi. Lakini ukiisikia sauti ya Mungu ukamwona anayezungumza ni mwanadamu, hauwezi pona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko katika sauti. Iko nguvu ya kukuponya katika sauti unayoisikia. Iko nguvu ya kukuvusha katika sauti unayoisikia. Nikisema sauti, si hii sauti yangu unavyoisikia. Baba anaongea polepole, ukakijua kilichoko ndani ya maneno.
Oh yes. Amina.
Mi mwenyewe natii na kwenda kwa kutii, na siwezi kufanya chochote pasipo kutii. Lazima sauti iwepo ya kuniambia ombea watu wangu watapona. Lazima sauti iwepo inayoniongoza wakati wote. Ili niweze kwenda mbele, lazima sauti iwepo. Na tunapozungumza sauti ni katika lugha ya rohoni, sivyo hivi mnavyoona. Usifikiri kuna mtu ananong'oneza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa kuzijua lugha za mbinguni zinapozungumza, ninajua mbinguni wanaendaje sasa, mbinguni wanataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kinachokuponya ni sauti. Kama ndani yako bado unazisikia sauti za udanganyifu, huwezi kutoka kwenye shida ulionayo mpaka uisikie sauti inayokuponya. Juhudi yako iwe katika kuisikia sauti ya Mungu siku zote za maisha yako. Tamani asubuhi inapoingia ujue Mungu anasema nini kuhusu siku yako ya leo. Leo haifanani na jana. Asiye na imani anajua hivyo, aliye na imani anajua leo na jana hazifanani. Penda kujua Mungu anazungumza nini kuhusu wewe. Mungu anakuwazia nini wewe? Katika hili unalopita, Mungu anataka ufanye nini? Muulize. Tafuta sauti yake, atazungumza. Unaweza ukaanza asiseme, lakini baadaye akaanza kukusemesha. Anaweza akakusemesha usielewe, lakini baadaye akamleta mtu wa kukusaidia kumuelewa anapokusemesha. Lakini siri iko katika sauti ya Mungu. Mungu anakusemesha mara ngapi kwa siku? Na Mungu hakusemeshi kama wewe hujalitaka neno kwake. Mungu anawasemesha wale wanaomsemesha. Mungu halali kwa ajili ya wale wanaomfanya asilale. Kama katika nchi, katika ulimwengu hakuna ambaye anamfanya Mungu alale, Mungu analala. Kama hakuna ambaye anamsemesha, analala. Na Mungu akilala, nyinyi mtaona tu mfululizo wa mambo mabaya yanaendelea. Ukiona mambo mabaya yanaendelea, jua Mungu amelala. Kwa nini amelala? Hakuna anayemsemesha. Mmeamua kwenda kwa akili zenu wenyewe na kwa sauti zenu wenyewe. Hebu jiulize, Jiulize, jitafakari. Unaenenda kwa kufuata sauti ya nani? Ni sauti gani ambayo unaisikiliza? Jitafakari. Katika kitabu cha Mwanzo tulichosoma kinasema Adamu akaisikia sauti ya Bwana ikitembea bustanini. Umewahi kuiona sauti ikitembea? Alisikia sauti ya Bwana ikitembea bustanini, akaenda kujificha. Kwa Mungu ni sauti, kwa sababu roho inapotembea sauti inasikika. Mungu anazungumza akiwa anatembea. Sijui kama huwa mnajua. Mahali anapokaa Mungu, Mungu hakai na malaika akazungumza hivi kama tunavyozungumza. Mungu huwa anatembea, halafu malaika wanajua nini anachozungumza kwa kumwangalia akitembea. Wanajua nini anachozungumza, kwa sababu roho haitembei bila maneno. Roho haifanyi kazi bila maneno. Uko hapo kwa sababu ya sauti unazozisikia na kuzitii. Kuna mtu amekaa hapa njaa inamuuma, yani anatamani ibada iishe tu akale chips. Haisikii hii sauti, anasikia njaa. Na ndio maana hata wengi mnapofunga, ukifanya ibada ya kufunga, badala ya kumsikiliza Mungu unasikiliza njaa. Jamani, njaa sijui itafika saa ngapi? Muda bado. Unakaa saa ngapi? Unamsikiliza nani pale? Hebu nikuulize swali, unamsikiliza nani? Umefunga muda wote unaangalia saa. Umefunga muda wote unawaza hivi nitafungulia na nini? Saumu kali. Unamsikiliza nani pale? Wewe unadhani kuna kumsikiliza Mungu pale? Na nataka nikwambie, ukifunga katika kweli, muda unafika na unaisha, unashangaa, mbona nimewahi? Mbona muda umewahi kwenda? Lakini unafunga, unagalagala kwenye makochi we, umegalagala kitandani, umelala chini, umelalia tumbo, umelalia mgongo we. Unamsikiliza nani? Hebu niulizeni swali, unamsikiliza nani pale? Eh? Hey. Lazima ujue sauti zinazokusemesha wakati wote na mahali pote. Unasoma Biblia, miayo. Unamsikiliza nani? We uko usingizini. Bora ufunge Biblia ukalale, uko usingizini, hakuna kinachoingia.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Unamaanisha kweli eh? Unamaanisha kweli hakuna Mungu kama yeye eh? Eh? Halafu kuna mziki ukipigwa sauti kuna tatizo la sauti. Tatizo la sauti. Naongea, nataka muone picha kubwa ya haya mambo. Unaposema leo niende kanisani ama nisiende kanisani, umeisikia sauti ya nani? Sauti gani ambayo inakwambia leo usiende? Eh? Eh? Amina. Mungu awabariki sana waimbaji, watuongoze.